Right to become a children of God through faith.
Haki ya kuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani.
All of us here,
Unajua wote sote hapa,
when you believe through faith,
unapoamini kupitia imani
you are the children of God.
unakuwa mwana wa Mungu.
And this evening also I want to encourage you, you are children of God, but through faith.
Na jioni hii nahitaji nikutie moyo, wewe ni mwana wa Mungu lakini kupitia imani.
So I know, don't look your history background.
Usiangalie maisha yako ya nyuma.
The important things here, because you already received Jesus Christ as the Savior,
Kitu cha muhimu hapa, kwa sababu umeshampokea Yesu Kristo kama Mwokozi,
so we supposed to believe that you are children of God.
unatakiwa uamini kwamba wewe ni mtoto wa Mungu,
So because you agree now, you belong to Jesus.
na kwa sababu unakubali wewe ni mali ya Kristo,
And when you belong to Jesus, you have the right to become a children of God.
na unapokuwa mali ya Kristo unayo haki ya kufanyika mwana wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this evening, I want to remind you and to encourage you.
Na jioni hii nahitaji nikukumbushe na nikutie moyo.
So although we are passing in hard situation, in hard circumstance,
Ingawa tunapita katika hali ngumu, wakati mwingine udhaifu,
weakness sometimes, sometimes you are losing something basic need which are very important to you.
wakati mwingine unapoteza mahitaji ya msingi,
But remember, you are children of God.
lakini kumbuka wewe ni mtoto wa Mungu.
Hallelujah. In which you pass it.
Kwa hiyo tunahitaji tukubaliane na kila hali tunayopitia.
And the whole situation, you need to overcome.
Na kila hali tunayopitia unahitaji kushinda.
Why you need to overcome?
Kwa unahitaji kushinda kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu
Because we're children of God. And you already received Jesus.
na umempokea Yesu Kristo,
And remember, Jesus is our King.
na unajua Yesu Kristo ni mfalme wetu.
And we know, so after this word,
Unajua baada ya ulimwengu huu
Jesus is going to rule our head.
Yesu
To rule.
anaenda kutawala ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you see, Jesus is our King.
Unajua Yesu ni mfalme wetu.
And when Jesus is our King,
Wakati na Yesu ambaye ni mfalme wetu, wewe ni mtoto wa mfalme.
you are the son of King. So we're supposed to appreciate your position.
Kwa unahitaji utambue hiyo nafasi yako au uheshimu nafasi yako.
You have a value before the Lord.
Thamani.
Unao thamani mbele za Mungu.
Even though devil know that you have a value.
Hata shetani anajua kwamba unao thamani mbele za Mungu.
So we know after know your position, we know after receive the Jesus.
Unajua baada ya kujua nafasi yako, unapompokea Yesu Kristo
So we get a chance to receive the Holy Spirit.
unapata nafasi ya kupokea Roho Mtakatifu.
And after receive the Holy Spirit, it means that that is authorities.
Na unapompokea Roho Mtakatifu, na ina maana kwamba hiyo ni mamlaka.
And this is a title, you have the title.
Una cheo fulani, hata kama wachawi
Even the witch doctor and the people who are using the superstition.
na watu wanaotumia ushirikina au uchawi
So we know you that you have a value before the Lord.
wanakujua kwamba una thamani mbele za Mungu na una nguvu ya tofauti
You have a different power and more than them.
zaidi yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But before continuing, remember, God is great as is great you
Lakini kabla ya kuendelea, kumbuka Mungu amekuumba wewe
as His image.
kwa mfano wake.
So you are image of God.
Kwa hiyo wewe ni mfano wa Mungu.
So we're supposed to appreciate your image.
Kwa hiyo unahitaji kutambua huo mfano wako.
So you have a value before the Lord.
Kwa hiyo unao thamani mbele za Mungu.
Don't worry.
Usiogope.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And God is greatly us and show the difference
Na Mungu ametuumba kwa namna ya tofauti
more than other creatures, more than animals,
kuliko viumbe vingine, kuliko wanyama,
insects, plants.
wadudu, mimea.
You have a big title before the Lord.
Wewe una kitu kikubwa sana mbele za Mungu.
But the best things this evening, I want to beg you,
Lakini kitu cha muhimu na jioni hii nahitaji kuomba,
must be to live in your life.
ni lazima uishi maisha matakatifu.
order to wake in the blessing of God.
ili uweze kutembea katika baraka za Mungu.
But this evening I prepare the several principles to become the children of God.
Lakini jioni hii nimeandaa kanuni kadhaa za kufanyika mwana wa Mungu.
Principle number one, which is very important.
Kanuni ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana,
So make sure that you already received Jesus Christ as the Savior in your heart.
hakikisha kwamba umeshampokea Yesu Kristo kama Mwokozi katika maisha yako.
This means you are set in hearts.
Hii ina maana ya kwamba akae ndani yako.
This means so you live in a good purpose.
Hii ina maana unaishi katika kusudi jema.
This means the grace of God.
Hii ina maana neema ya Mungu.
This means you agree the word of God.
Hii ina maana unalikubali neno la Mungu.
You agree the word of God.
Unalikubali neno la Mungu.
You know the word of God is our direction.
Unajua neno la Mungu ni kiongozi wetu.
Through the word of God, we gain the power.
Kupitia neno la Mungu tunapata nguvu.
With this power can help you to overcome any situation.
Na hii nguvu inaweza kusaidia kushinda kila hali.
So the word of God, the Bible, when you want to succeed, so we support you first of all to agree the word of God.
Kwa hiyo Biblia, unapotaka kufanikiwa unahitaji kulikubali neno la Mungu kwanza
And to allow the word of God to in your hearts.
na kuruhusu neno la Mungu liingie ndani yako.
And when you agree the word of God to function in you,
Na unapoliruhusu neno la Mungu kufanya kazi ndani yako, mabadiliko yanakuja.
the changes appear. Why is it appear the changes?
Kwa nini mabadiliko yanakuja?
You agree the God who creates you.
Kwa sababu unamkubali Mungu aliyekuumba.
We know sometimes you are suffer because you are disagree the purpose of God.
Unajua wakati mwingine unateseka kwa sababu unalikataa neno la kusudi la Mungu,
Because of disobedience to the word of God.
kwa sababu ya kutolitii neno la Mungu.
But this evening, my dear brother and my dear sister, I want to encourage you.
Lakini jioni hii, mpendwa rafiki yangu, ninahitaji nikutie moyo.
You have the word of God, which is living even now.
Unalo neno la Mungu ambalo linaishi sasa, linafanya kazi sasa.
Is in function from now. When you are working the word of God, the things appear.
Unapotembea na neno la Mungu, vitu vinatokea.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Why the things appear?
Wakati vitu vinapotokea
Is it because the word of God is functioning.
ni kwa sababu neno la Mungu linafanya kazi.
Even this evening, when you agree to work in the word of God and to give the word of God touch in your heart,
Na jioni hii unapolikubali kutembea katika neno la Bwana, neno la Mungu likigusa moyo wako, utaona mabadiliko.
you can see the changes. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. You know why?
Unajua nini?
Jesus, God is love us.
Mungu anatupenda.
Let me tell you this thing. God is loving you
Ngoja nikwambie jioni hii, Mungu anakupenda kwa sababu amekuumba.
because he created you. Devil cannot create anybody,
Shetani hawezi kumuumba yeyote.
but God is only create you.
Lakini Mungu ndiye tu amekuumba wewe.
But the grace of God, you are continue to live.
Lakini neema ya Mungu ni pale unapendelea kuishi.
Although you make a sin, but for the grace of God, you are continue to live.
Ingawa unafanya dhambi, lakini kwa neema ya Mungu unaendelea kuishi.
But this evening, I want to encourage you.
Na jioni hii nahitaji nikutie moyo.
You have the right to become the children of God.
Unayo haki ya kuwa mwana wa Mungu.
You have a promise, the blessing to succeed.
Unayo ahadi, baraka, kufanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Principle number 2,
Kanuni ya pili
which are very important for us as a believers.
ambayo ni ya muhimu sana kama waamini, imani.
Faith. Faith.
Imani.
You need to use faith in your study, in your ministry.
Unahitaji kutumia imani kwenye masomo yako, katika huduma yako.
You need to use faith.
Unahitaji kutumia imani, na Mungu anaangalia imani katika masomo yako.
And God is looking faith in your study. And don't disappointed.
Ingawa kuna kukatishwa tamaa, tumia imani.
Use your faith. Hallelujah. You are, through Jesus.
Haleluya. Unajua kupitia Yesu,
When the process of receiving Jesus
unajua mchakato wa kumpokea Yesu
is needed faith.
inahitaji imani.
In order to perform in your studying, praise the living God.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
You need to allow the faith in your hearts.
Unahitaji kuruhusu imani katika moyo wako.
What are you asking anybody? Are Received Jesus?
Ninapouliza mtu fulani umempokea Yesu?
And most of them say, hey, I'm already received Jesus.
Wanasema nimempokea Yesu.
But remember, to receive Jesus is not by speaking.
Lakini kumbuka kumpokea Yesu sio kuongea.
You need to see the action that is indicated that you already received Jesus.
Unahitaji kuonyesha matendo kwamba yanaonyesha kwamba tayari umepokea Yesu na kutoka ndani ya moyo wako.
And it's from your heart. You know, faith is action. People want to see action.
Unajua imani ni matendo, watu wanahitaji kuona matendo.
Are you together?
Tuko pamoja?
Another thing here, remember,
Kitu kingine hapa, kumbuka,
you are the vessel of blessing God.
wewe ni chombo kilichobarikiwa cha Mungu.
Praise the Lord. You are the vessel.
Bwana asifiwe. Wewe ni chombo.
God want to use you.
Mungu anataka kutumie.
The important things, God want to see the faith in your heart.
Kitu cha muhimu, Mungu anataka kuona imani ndani ya moyo wako.
You are the vessel, so that's why God is great to you.
Wewe ni chombo, ndio maana Mungu amekuumba.
Have you seen?
Unaona?
Don't look your appearance. Your appearance. God anytime can use you a vessel.
Usiangalie muonekano wako, Mungu anaweza kutumia wakati wowote kama chombo.
So the best thing is to believe in Him.
Kitu cha muhimu ni kuamini ndani yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Another thing here, another principle here,
Kanuni nyingine hapa
which is a very also important,
ambayo pia ni ya muhimu sana,
to born again.
kuzaliwa upya.
To born again.
Kuzaliwa upya au kuokoka.
Let's open the book of John chapter 3.
Hebu tufungue kitabu cha Yohana sura ile ya 3.
Let's look at the story of Jesus and one of rich man.
Hebu tuangalie hadithi ya Yesu Kristo na mtu mmoja hapa.
Chapter 3, from verse 2 to 3 also. Let's read in there. He came to Jesus at night and said, Rabbi, we know that you are a teacher who has come from God, for no one could perform the sign you are doing if God were not with you. Jesus replied, Very true, I tell you, no any can see the kingdom of God unless they are born again.
Sura ile ya 3 mstari wa 2 anasema, huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi zote uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunaona hapa hadithi ya Nikodemo
Was when who saw Jesus,
alienda kumuona Yesu
and because of the miracles of Jesus Christ,
kwa sababu ya miujiza ya Yesu Kristo,
and through the miracle of Jesus,
na kupitia miujiza ya Yesu Kristo
this man is desired to go to see Jesus.
huyu mtu alitamani kwenda kumuona Yesu.
After meeting with Jesus,
Baada ya kukutana na Yesu,
Jesus tell him,
Yesu alimwambia
so we cannot enter the kingdom of God
hauwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu pasipo kuzaliwa mara ya pili.
without born again. My brother and my sister,
Ndugu yangu wa kike na wa kiume, jioni hii kuzaliwa upya
this evening, to born again is not by speaking.
sio kwa kuongea.
When you are born again, it means that you are starting a new life
Unapozaliwa upya ina maana umeanza maisha mapya
of depending on God.
katika kumtegemea Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We know before receiving Jesus as the Savior,
Unajua, kabla sijakupokea Yesu kama Mwokozi,
I am from the Roman Catholic,
nilikuwa niko Roman Catholic
and my history, my family history background
na historia ya familia yangu
is from Roman Catholic.
ni kutoka Roman Catholic.
After desire to receive Jesus,
Baada ya kutamani kumpokea Yesu,
our parent is starting Reject me at home
Na wazazi wangu wakanifukuza nyumbani
because of born again.
kwa sababu ya kuzaliwa upya.
And I wondered, what really happened to his what really happened?
Nilishangaa ni kitu gani kimetokea.
But in several years,
Lakini miaka kadhaa
our parents saw a difference
wazazi wangu wakaona tofauti katika maisha yangu.
in my life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
After seeing the difference, the big changes, a big succeed,
Baada ya kuona mabadiliko, kuona mabadiliko makubwa, kuona mafanikio makubwa,
after seeing the blessing of God on me, and is agreed that
baada ya kuona baraka za Mungu kwangu, na wakakubali kwamba
salvation is present.
wakasema uokovu ni kweli upo,
And I get the chance to testify them
na nikapata nafasi ya kuwashuhudia na kuwahubiria
and to preach them and tell my father and my mother,
na kumwambia baba yangu na mama yangu, wokovu ni kweli, ni halisi.
salvation is real. After receiving the Jesus Christ, it means that we start a new life.
Baada ya kumpokea Yesu Kristo, ina maana kwamba umeanza maisha mapya.
After telling our parents,
Baada ya kuambia wazazi wangu, mama yangu akampokea Yesu.
my mother is starting to receive Jesus. And 209, my father follow again to receive Jesus Christ.
2008 na 9, baba yangu akafuata tena kumpokea Yesu.
You know, because of what?
Unajua kwa nini?
Because of my life.
Kwa sababu ya maisha yangu.
Because you see, that is compare me and the another children or another man in neighbor, and you see are different.
Kwa sababu walijaribu kunifananisha mimi na majirani na ndugu wengine, wakaniona mimi ni wa tofauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because I desire to receive Jesus.
Kwa sababu nilitamani kumpokea Yesu.
And I wonder when Jesus was calling the ministry.
Na nilishangaa wakati Yesu alipokuwa ananiita kwenye huduma.
And when Jesus was calling in the ministry,
Yesu aliponiita kwenye huduma,
myself I started murmuring.
mwenyewe nilianza kulalamika.
So this one is not the plan of God.
Nikasema, huu sio mpango wa Mungu.
Because me, how to speak in is the problem.
Kwa sababu mimi namna ya kuongea ni tatizo.
Is the problem.
Ni tatizo.
How can you stand before the people and preach the word of God?
Nawezaje kusimama mbele ya watu na kuleta neno la Mungu?
But after continue to read the word of God, I discovered that I'm the vessel of God.
Lakini baada ya kuendelea kusoma neno la Mungu, nikagundua kwamba mimi ni chombo cha Mungu.
God can use any time.
Mungu anaweza kunitumia muda wowote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. But this grace this even to receive the salvation.
Tumia neema hii jioni hii kupokea wokovu.
Another point here, after born again, it means that you allow the Holy Spirit
Dondoo nyingine hapa, baada ya kuzaliwa upya, ina maana ya kwamba unaruhusu Roho Mtakatifu
to make you to be pure in your heart.
kukufanya wewe kuwa safi ndani ya moyo wako.
You know, Holy Spirit is still the place where is the clean.
Unajua Roho Mtakatifu anakaa mahali palipo pasafi.
So even you, my brother and my sister,
Hata wewe ndugu yangu wa kike na wa kiume,
in order to overcome your situation,
ili kwamba kushinda hali hizi,
to overcome temptation, you need
kushinda majaribu, unahitaji
to receive this power
kupokea nguvu hii
of the Holy Spirit.
ya Roho Mtakatifu.
You cannot overcome any sin without Holy Spirit.
Huwezi kushinda dhambi yoyote pasipo Roho Mtakatifu.
So that's why Jesus, before ascension,
Ndiyo maana kabla ya Yesu kuondoka
is he promised us the power of the Holy Spirit.
alituahidi sisi nguvu ya Roho Mtakatifu,
And the whole people who are received the Jesus,
na watu wote waliompokea Yesu Kristo
you have the right to ask God the power of the Holy Spirit.
unao nafasi ya kumwomba Mungu kwa habari ya Roho Mtakatifu.
You know, after getting this power of the Holy Spirit,
Unajua, baada ya kupata nguvu hizi za Roho Mtakatifu
we have authorities.
unayo mamlaka.
We have authorities.
Unayo mamlaka.
You can do anything.
Unaweza kufanya kila kitu.
You can pray and you can see the answer.
Unaweza kaomba na unaweza ukaona majibu.
You can pray and you can see the changes.
Unaweza kaomba, unaweza ukaona mabadiliko.
You can pray about the power of the devil, and the power of the devil will disappear.
Unaweza kaomba, unaweza kaomba kwa ajili ya nguvu za giza, na nguvu za giza zitaondoka.
Why disappear?
Kwa nini zitaondoka?
Because you have the authorities.
Kwa sababu nao mamlaka.
When you The apostle, after apostle have fulfilled the power of the Holy Spirit,
Unapokumbuka mitume, baada ya mitume kupokea Roho Mtakatifu,
was got the power of preaching without shame.
walipata nguvu ya kuhubiri pasipo aibu.
We get the power to go anywhere
Walipata nguvu kutoka kila mahali pasipo
without shame, without fear, even the government,
kuogopa, hata serikali,
because of power of the Holy Spirit.
kwa sababu ya nguvu ya Roho.
Even you this evening,
Hata wewe jioni hii
desire to born again in order
tamani kuzaliwa upya ili
Holy Spirit to get a chance in your heart.
kwamba Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya moyo wako.
Another thing here, which is a principle number 3,
Jambo lingine hapa ambayo ni
principle number 4,
kanuni ya 4,
to agree, to leading by the Holy Spirit.
kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu.
You know, those people who are born again,
Unajua watu wote ambao wamezaliwa upya
we are needed to lead by the Holy Spirit.
tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu.
You know why?
Unajua kwa nini?
Holy Spirit is our leader.
Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu,
And because we belong to God,
kwa sababu we ni mali ya Mungu na Mungu amekuumba.
and God is great to you, so it's very important God to lead you.
Ni vizuri Mungu akuongoze, na Roho Mtakatifu
And the Holy Spirit is able to lead in you.
anaweza kuongoza.
The Holy Spirit can help you to overcome any situation.
Roho Mtakatifu kusaidia kushinda kila hali.
Hallelujah.
Haleluya.
Through the Holy Spirit,
Unajua kupitia Roho Mtakatifu
it testifies how you are.
inashuhudia namna ulivyo.
Are you see?
Unaona?
It testifies.
Inashuhudia namna ulivyo.
So when you have a sin,
Unapokuwa na dhambi,
Holy Spirit testify.
Roho Mtakatifu atashuhudia.
Sometimes you're hating your whole man,
Labda wakati mwingine unaweza ukafikiri ni mtakatifu,
but Holy Spirit can testify how you are.
lakini Roho Mtakatifu atakushuhudia ulivyo.
Holy Spirit is see things which are hiding.
Roho Mtakatifu anaona vitu ambavyo vimefichika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God help us this evening.
Mungu atusaidie jioni hii.
So Holy Spirit is better to allow to lead us,
Kwa hiyo ni vizuri kumruhusu Roho Mtakatifu kutuongoza, kwa sababu wewe ni mali ya Mungu.
because you belong to God. You are not belong to the human being.
Wewe sio mali ya mwanadamu.
Human being cannot create anybody,
Mwanadamu hawezi kumuumba yeyote, lakini umeumbwa na Mungu.
but you are created by God. The owner of your life is God.
Mtawala wa maisha yako ni Mungu.
Allow this evening to lead in you.
Na mruhusu akuongoze.
When it's allowed to lead in you, can testify how you are.
Unapomruhusu akuongoze, atashuhudia vile ulivyo.
God help us.
Bwana atusaidie.
Another thing here, Holy Spirit is make us to be a children of God.
Jambo lingine hapa, Roho Mtakatifu anatufanya sisi kuwa wana wa Mungu.
Is make us to be unity.
Anatufanya kuwa wa pekee.
Even this evening, because of the Holy Spirit, you are praising together, you are singing together, because you are children of God.
Roho Mtakatifu anatufanya kuwa wamoja, ndio maana jioni anatufanya tuimbe pamoja kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu.
Another thing here, when you allow the Holy Spirit to lead in you,
Jambo lingine hapa, unaporuhusu Roho Mtakatifu kuongoza, hakuna hukumu.
no judgment. You have eternal life.
Una uzima wa milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let to finish by the following point here.
Hebu tumalize na dondoo hizi faida
Benefit to become the children of God.
za kuwa wana wa Mungu.
Number one, you have a right before the Lord.
Faida ya kwanza, unayo haki mbele za Mungu.
Everything you pray, you receive, you get, you succeed, because you have the right before the Lord.
Kila kitu unachoomba unapokea, unapata, unafanikiwa kwa sababu unayo haki mbele za Mungu.
Can you assume you have a parent and you have a need?
Hebu fikiri, una wazazi, una mahitaji.
So when you asking your parents, maybe pocket money, you Want to buy books,
Sasa unaomba wazazi wako, labda mzee, tunahitaji kununua vitabu,
but you are expected that you will see that need from your parents, is it?
lakini unafikiri unatumainia kwamba utapata kutoka kwa wazazi wako, si ndio?
Praise the Lord.
Yes. Bwana asifiwe.
I think it's it.
Na nafikiri hiyo iko sawa.
Yeah, so the benefit of to become the children of God, we have the right before the Lord.
Kwa hiyo faida ya kuwa wana wa Mungu, tunayo haki mbele za Mungu.
It's not enough, you are the member of God.
Haitoshi. Hiyo haitoshi tu, lakini pia wewe ni mshiriki wa Mungu.
It's not enough, you have eternal life.
Hiyo haitoshi tu. Una uzima milele.
It's not enough, no judgment for you.
Si hivyo tu, hakuna hukumu kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
These are benefits.
Hizi ni faida.
So I want to encourage you this evening.
Kwa unahitaji nikutie moyo jioni.
My dear friend, my father, my brother and my sister.
Rafiki yangu mpendwa, baba yangu na dada zangu.
I see the benefit of to become a children of God.
Je, unaona faida hizi?
Are you the children of God?
Je, wewe ni mwana wa Mungu?
I speak the principle of to become a children of God. I say number one, make sure that you receive Jesus as your Savior.
Na nimezungumzia kanuni za kufanyika mwana wa Mungu. Ya kwanza nikasema kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi.
And number two, I speaking about to use your faith.
Na kanuni ya pili nimeongelea kutumia imani.
And number three, to make sure that you are born again.
Na kanuni ya tatu kuhakikisha kwamba umezaliwa upya.
It means that you are repenting, through repentance bring your salvation.
Ina maana kwamba kutubu na kupitia toba yako wokovu unakuja.
And number four,
Na kanuni ya nne,
I speak with you to agree to allow the Holy Spirit to lead you.
nimezungumzia juu ya kukubali na kumruhusu Roho Mtakatifu kukuongoza.
And the last things, I speaking about the benefit of become the children of God.
Na mambo ya mwisho nimeongelea kwa habari ya faida za kufanyika wana wa Mungu.
And I'm saying, now benefit number one, you have the right before the Lord.
Na nimesema faida ya kwanza, unayo haki mbele za Mungu.
Everything you pray, everything you want, God can provide for you.
Kila kitu tunachoomba, kila kitu tunachotaka, Mungu anaweza kukupa,
Because God is your Father.
kwa sababu Mungu ni baba yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And number two, you are man of member of God,
Na faida ya pili, wewe ni mshiriki wa familia ya Mungu
and you have eternal life.
na una uzima wa milele, hakuna hukumu.
No judgment before you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So let to ask you to be able to stand up,
Hebu nikuombe sasa tusimame,
and we are going to worship one song.
na tunaenda kuabudu wimbo mmoja,
And through this song,
na kupitia wimbo huu
I allow you to meditate
na ninakuruhusu kutafakari na kutazama maisha yako, namna gani unaishi, namna gani unaishi.
and to look your life, how you live, how you live, how you live according to the will of God,
Je, unaishi kulingana na mapenzi ya Mungu
or you are living according for your willing.
au unaishi kulingana na mapenzi yako?
But remember, I told you, you are belong to God.
Lakini kumbuka nilikwambia wewe ni mali ya Mungu.
You are the owner of your life is God only.
Mtawala wa maisha yako ni Mungu mwenyewe.
So you have the honor.
Kwa hiyo unaye mtawala,
And when you have the honor, and you make a lot of mistake,
na unapokuwa na mtawala unafanya makosa mengi.
so this is the right time
Kwa hiyo hii ni jioni nzuri
to ask the God forgiveness for you.
kumuomba Mungu msamaha.
Also to repent, because God is God of grace and is God of mercy.
Pia kutubu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa neema na ni Mungu wa rehema.
So